أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت رب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما. آمين آمين آمين. Naam, tunaendelea na somo letu la kitabu cha Alkabaair. Kwa wale ambao tunaweka alama, tukumbushane leo tunaondoka wapi kwa mujibu wa alama zetu.
Tuko ukurasa wa 118, nasema dhikru anna man shariba alkhamra la yakunu mu'minan hina yashrabuha.
Haya, tulikuwa tukisoma kosa la 19 ambalo linazungumzia unywaji wa ulevi, na tumekwenda nalo. Leo tunaondoka kwa kopi zetu ukurasa wa 118 kwenye ibara inayosema dhikru anna man shariba al-khamra la yakunu mu'minan hina yashrabuha. Tunaondoka hapo eh? Haya, dhikru, kuna utajo unaotajwa anna, ya kwamba man shariba al-khamra, mtu yoyote mwenye kunywa ulevi, la yakunu, hawi, mu'minan, ni mu'mini, hina yashrabuha, wakati anakunywa ule ulevi. Maelezo hayo pia yametajwa katika sheria kwamba mtu anapokunywa ulevi, muda ambao yeye hajawacha ule ulevi, hajatubia, hawi ni mu'min. Sawa mashekhe eh? Kwa ushahidi anasema an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, naye kaipokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama inayosema la yasriqu, haibi, asariqu, mwizi, hina yasriqu, wakati yeye anaiba, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa bado ni mu'min. Hiyo hadithi ya Mtume inasema la yasriqu, haibi, asariqu, mwizi, hina yasriqu, wakati anaiba, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa yeye bado ni mu'min. Awe mwizi huyo wa kuiba ndani ya nyumba, awe mwizi huyo wa kuiba ndani ya wizara, maana wizi wako tofauti eh? Sisi tumezoea labda anakuja iba huku tu mitaani. Hata mtu kapewa nafasi, kwa nafasi aliyonayo akawa anatengeneza mazingira ya kuiba, huyo imani yake inakuwa imepungua sana. Haina maana kwamba ile imani yake imetoka moja kwa moja si mu'min, lakini imani yake imeshuka kiasi ambacho anaweza kuja kufa akawa ni mnafiki. Tunaelewa mashekhe? La yasriqu, haibi, asariqu, mwizi wa aina yoyote atakayekuwa, hina yasriqu, wakati anaiba, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa bado ni mu'min. Tunasema lazima imani yake iwe imeshuka. Wala yazni, na wala hazini, azani, mzinifu, hina yazni, wakati yeye anazini, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa bado na yeye ni mu'min. Kipindi ambacho mtu bado hajaacha zinaa, Basi imani yake naye vile vile anaambiwa haiko kamili, kwa anaweza kuja kuondoka ndani ya duniani mnafiki, au Mungu akampatiliza moja kwa moja akamuua aliyekuwa si muumini, akafa nje ya mila ya Uislamu. Tunafahamu mashekhe? Wala yazni, na wala hazini, azani, mzinifu wa aina yoyote yule atakayekuwa, hina yazni, wakati anazini, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa bado ni mu'min. Lakini pia wala yashrabu, na wala hanywi, alkhamra, ulevi, hina yashrabuha, wakati anaunywa, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa bado ni mu'min. Ambao hilo ndo somo letu kwa mlango huu. Hadithi hii inagusa nukta hii. Wala yashrabu lkhamra, na wala hanywi ulevi, hina yashrabuha, wakati anaunywa ule ulevi, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa bado ni mu'min. Haina maana kuwa na chupa mkononi hivi, yani kipindi ambacho bado hajatubia, sawa? Huyu bado anaambiwa imani yake itakuwa haiko kamili. Lakini Mtume akasema wataubatu, na toba, ma'rudhatun, ni yenye kuorodheshwa, bado toba bado ipo, imeorodheshwa, anaitaka na atubie. Kama ulishapita katika nyanja hizo, ikiwa za huo wizi, ikiwa za zinaa, ikiwa za kunywa ulevi, basi wataubatu, na toba, ma'rudhatun, ni yenye kuorodheshwa, bado, yani toba bado ipo, ndo maksudio. Anaitaka kutubu, toba ipo, na aamue kurudi kwa Mwenyezi Mungu, inshallah Allah atampokea kwa mikono miwili. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hiyo ameisimulia au ameitoa al-Imamu al-Bukhari. Tumefahamu shekhe? Taib, kwa kifupi, mlevi inakuwa imani yake inashuka kadri anavyoendelea kuwa ni mlevi. Allah atuhifadhi sisi na vizazi vyetu, tusije tukaingia ndani ya nyanja hizo tulozitaja. Taib, wa fil hadithi, na katika hadithi nyingine iko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, man zana, yoyote atakayezini, au shariba alkhamra, au atakayekunywa ulevi, yoyote yule, matokeo yake ni nini? Nazaa Allahu, ataivua Mwenyezi Mungu, minhu, kwa mtu huyo, al-imana, iman. Mtu anapokunywa ulevi au anapofanya tendo la zinaa, Allah anachokifanya iman ndani ya moyo wake huwa anaivua. Sawa? Kwa ndo yale tunasema inawezekana mtu akaja akafa nje ya mila ya Uislamu, sababu huwezi kutia kitu kibaya ndani ya mwili wako hali ya kuwa na ile iman ambayo la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah bado imebaki. Hiyo ni kitu ghali. Allah haiwachi iman ndani ya moyo wa mtu ambaye anafanya zinaa muda ule ikawa bado anayo ile, hasha wakalla. Au anakunywa ulevi, yani bado hajaacha tabia ya ulevi, ile imani akawa anayo, Allah huwa anaivua ile imani. Mungu atulinde. Manzana, mwenye kuzini, au shariba alkhamra, au mwenye kunywa ulevi, nazaa Allahu, anaivua Mwenyezi Mungu, minhu, kwa mtu huyo, alimana, iman, kama yakhlau linsanu, kama anavovua mwanadamu, alqamisa, kanzu, min raasihi, kupitia kwenye kichwa chake. Si unavyofahamu unavyoivua kanzu? Unaivuta hivi juu, unaivua. Basi na Allah ndo hivyo hivyo, pale ukishika glasi hivi ya ulevi au bangi, kama tulivyosema, ulevi si lazima kinywaji tu? Tulisoma hapa nadhani darasa iliyopita, iwe cha kunusa, chakula, sijui cha kuvuta, chochote kile, kiwe kibichi kiwe kikavu, kishaitwa hicho ni kilevi, basi unapofanya tu hivyo, Allah ile imani huwa anaitoa. Tumeelewana mashekhe? Au ndo hiyo zinaa, mtu anapozini ile imani atambue Allah huwa anaivu. Sasa lini atairejeza mwenyewe Mungu ndo anajua, na bila shaka ili airejeze ni baada ya mtu kutubia sawa sawa sawa.
Tunafahamu mashekhe? Kwa unaweza ukaona wewe unaenda na safari zako unarudi, kumbe ile imani huna. Hata kama unakuja humu unakwenda unarudi, lakini kama hujaacha dhambi ya zinaa kweli kweli, dhambi ya ulevi, kutumia vitu vya ulevi, imani yako inakuwa imevuliwa na Allah. Unaishi tu ni mtu wa kawaida, unakwenda unarudi, mpaka utakaposema sasa nimewacha. Sawa eh? Na umewacha kwa kutubia. Maana mwingine anaweza akawacha kwa sababu hawezi tena, labda umri umeenda, hana nguvu tena, sema nimetubia. Wewe hukutubia, umeshindwa tu kufanya hili jambo basi. Na kama ungekuwa na nguvu zako ungeendelea kulifanya. Tunafahamu mashekhe? Tayib, kwa anasema manzana, mwenye kuzini, au shariba alkhamra, au mwenye kunywa ulevi, nazaa Allahu, huivua Mwenyezi Mungu, minhu, kwa mtu huyo, al-imana, imani, kama yakhlau linsanu, kama anavovua mwanadamu, alqamiswa, kanzu, min raasihi, kupitia kwenye kichwa chake. Tayib. Wafihi, na ndani yake pia iko hadithi nyingine inayosema man shariba alkhamra, mwenye kunywa ulevi, mumsian, hali ya kuwa amefikwa na jioni, asbaha, hupambaukiwa mtu huyo, mushrikan, hali ya kuwa ni mshirikina. Tujalie mtu usiku kama sasa hivi yuko huko anakunywa, basi hata akafika asubuhi huwa hana imani, ni mshirikina. Na hii inafanana na hii ya juu, kwa sababu ndo Allah anafanyaje? Anaivua ile iman. Imefahamika eh? Wafihi, na ndani yake pia iko hadithi inayosema man shariba alkhamra, mwenye kunywa ulevi, iwe bangi, iwe hayo mabia na vitu vinginevyo eh? Mumsian, hali ya kuwa amefikwa na jioni, asbaha, atapambaukiwa mtu huyo. Kupambaukiwa maana yake atafikwa na asubuhi, mushrikan, hali ya kuwa ni mshirikina. Na vile vile wa man sharibaha, na atakayekunywa ulevi, musbihan, hali ya kuwa amepambaukiwa na asubuhi, yani ile kucha tu yeye kashakamata gilasi yake au bangi yake eh? Anasema amsa, atafikwa na jioni, mushrikan, hali ya kuwa ni mshirikina vile vile. Kwa ukishika tu glasi ukiinywa, iwe asubuhi iwe mchana, basi muda wote huo wewe huna imani. Tunaelewana mashekhe? Na mauti yanakuja ghafla eh. Unaweza ukasema nitatubia kesho. Sasa wewe ndo unavuta sasa hivi majani ya bangi, unaambiwa ukivuta tu hiyo ndo imani imevuliwa. Kama asubuhi itafika jioni imani yako haijarudi. Sasa jihesabie, mfano yanatokezea mauti yako leo, kuanzia hivi saa moja ulivyovuta hizi bangi mpaka hiyo jioni unakufa. Unakufa mila gani sasa? Na kwa mujibu wa maneno ya Mtume, haya ndo anakuwa mushriki. Sisi huku tunahesabu wewe ni walii wa Mwenyezi Mungu kutokana na harakati tuliokuwa tunakuona nazo, kumbe ni mshirikina. Tunafahamu mashekhe? Kwa ukiwakuta watu mabangi, ukiwakuta watu masigara, ukiwakuta watu walevi, hadithi kama hizi tunatakiwa tuwanasihi, tuwasomee. Inaeleweka nadhani eh? Man shariba alkhamra, mwenye kunywa ulevi, mumsian, hali ya kuwa amefikwa na jioni, asbaha, atapambaukiwa mtu huyo, mushrikan, hali ya kuwa ni mshirikina. Wa man sharibaha, na mwenye kunywa ulevi vile vile, musbihan, hali ya kuwa amepambaukiwa na asubuhi, amsa, atafikwa na jioni, mushrikan, ilhali ni mshirikina. Hiyo imeeleweka nadhani eh? Tayib. Wa fihi, na ndani yake vile vile, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, rehma na amani ziwe juu lake, annahu qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, inna raihata aljannati, hakika harufu ya pepo, latujadu, kweli itakuwa inapatikanwa, min masirati katika mwendo 500 amin, wa miaka 500. Harufu ya pepo Mtume anasema kweli itakuwa inapatikana kwa mwendo wa miaka mingapi? Yani kwa mfano unatembea kwa miguu, nenda masafa ambayo utatembea miaka 500, huko harufu ya pepo itakuwa imezagaa bado iko. Maana yake sasa umo peponi mwenyewe. Sawa mashekhe, mwendo wa miaka 500 ni mwingi sana we. Sasa Mtume anasema inna raihata aljannati, hakika harufu ya pepo la tujadu, kweli itakuwa yapatikanwa min masirati, katika mwendo 500 amin, wa miaka 500. Lakini anasema wala yajidu rihaha, na wala hatoipata harufu yake aqun, mtu aliyewaasi wazazi wake, ile harufu hatoipata. Wakati harufu hiyo itakuwa inapatikana masafa ya mbali mno, lakini hata harufu pia mtu huyu hatoipata licha ya kuingia peponi. Sawa eh? Kwa mtu ajitahidi Allah Allah na wazazi. Na wazazi si baba na mama tu. Tumesoma tulipokuwa tukisoma masomo ya kosa ila kuasi wazazi eh? Mjomba, shangazi, bibi, babu, wale watu wanaohusu familia yako bado hao ni wazazi wako. Tunaelewana mashekhe eh? Tayib, kwa anasema wala yajidu rihaha, na wala hatoipata harufu yake aqun, mtu mwenye kuwaasi wazazi wake, wala mannanun, wala mwenye kusimbulia. Amekugaia kitu, amekudhamini kitu, halafu ana masimbulizi ndani yake. Asingalikuwa yule kama si mimi, asingalijenga pale kama si mimi, tena ndani ya watu au watu wanawaambia mpaka wewe mwenyewe unajisikia aibu. Na huyu naye hatoipata harufu ya pepo. Wala mannanun, wala mtu mwenye kusimbulia kwa zile sadaka zake na msaada wake anaotoa. Lakini vile vile wala mudminu khamrin, ambaye ndio somo letu, na wala mwenye kudumu na ulevi, yani kafika kufa bado yeye zambi hii hajawacha, bangi anavuta, mirungi anakula, mapombe hayo, na huyu pepo hatofanyaje? Hatoipata. Wala mudminu khamrin, wala mwenye kudumu na ulevi, naye huyo hatoipata harufu ya pepo. Wala abidu wathanin, wala mwenye kuabudu masanamu na mizimu. Tumeelewa mashekhe? Hata kama tena watu watasema alale pema peponi sijui. Kama kafa anaabudu masanamu na waungu wengineo ambao sio Allah, la yajidu rihaha, hataipata harufu ya pepo mtu. Tunayafahamu mashekhe? Ingawa somo letu kwa mlango wetu ni mudminu khamri, lakini kila kosa ukisikia manake ujitahidi. Inaeleweka eh? Tayib, inna raihata aljannati, hakika harufu ya pepo la tujadu, kweli itakuwa yapatikanwa min masirati, katika mwendo 500 amin, wa miaka 500, lakini wala yajidu rihaha, na wala hatoipata harufu yake nani? Aqun, wa kwanza huyo mwenye kuwaasi wazazi, wala mannanun, wala mwenye kusimbulia katika sadaka na misaada anayoitoa, wala mudminu khamrin, na wala mwenye kudumu na ulevi, wala abidu wathanin, wala mwenye kuabudu sanamu. Imeeleweka nadhani eh? Tayib. Warawa al-Imamu Ahmad, na amesimulia al-Imamu Ahmad min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, kwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Allah amridhie, qala, kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, la yadkhulu ljannata, hataingia peponi mudminu khamrin, mwenye kudumu na ulevi. Ndo somo hilo tunalisoma eh? Kwa mtu anayedumu na ulevi, kwa hadithi hii pia Mtume anasema hataingia peponi. Wala mu'minu bisihrin, wala mwenye kuamini uchawi.
Sawa eh? Kwamba kaja mtu labda kakupigia ramli ambazo anazozijua yeye, halafu akakuaminisha kwenye ramli ile kwamba kuna jambo fulani, na wewe ukaamini masala kama yale ya kiuchawi uchawi, au haya mambo ya mazingaumbwe ambayo baadhi ya watu wanayo, wewe ukaamini kwamba ni kweli lile, hali ya kuwa ni uongo, sababu watu wanazo shughuli mbali mbali mbali. Sawa eh? Kwa mfano mtu anachukua kaa hivi, unamwona anasugua mkono hivi, halafu unaona maandishi yamekuja hapa, wewe unaamini kwamba ile ni kweli, kumbe kachukua mtambaa na upenu ule una utomvu, kaandika humu yale maelezo yake nyumbani huko vile anavyotaka yeye kukudanganya, halafu huoni ule kwa sababu ni utomvu, mkono utaona uko kawaida hivi. Kisha anachukua kaa lile analisaga, anachukua unga anasugua hivi, akifanya hivi sasa nakwambia kaa hili la maajabu, au chukua wewe mwenyewe kaa nyumbani uje nalo, sio ukasema labda nimelitengeneza mimi na mazingira gani. Alichokitengeneza yeye hakwambii, ni ule mtambaa na upenu, anachukua ule sumu, unajua ule mtambaa na upenu una utomvu ule, kwa ataandika yale anataka kuandika hapa, atachora anachochora, afanye anachokifanya, atachukua kaa lile anasugua hivi, umeona maelezo anasemaje? Baba yako mfano ndo mwanga wako na nini, vitu kama hivyo, chochote atachokuagulia tena sema hatari, anatazamia mkononi. Ehe, kweli maana ana wewe utanyosha eti anatazamia mkononi kweli huo. Tumefahamu mashekhe? Yako mambo mengi yanafanya ya shuhudhi haya, vitabu vyao vimo, ukisoma soma ukitulia utaona mambo ya ajabu ajabu ajabu. Twendeni, hatuja kufundisha nayo. Tayib. Kwa anasema la yadkhul, msiende mkafanya, tahadhari mashehe, nimepurukwa tu, sina tabia ya kusema vitu kama hivi. La yadkhulu aljannata, haingii peponi, mudminu khamrin, mwenye kudumu na ulevi, wala mu'minu bisihrin, wala mwenye kuamini uchawi. Sio kwamba uchawi hauko, sio tufahamu, uchawi upo na watu wanaroga, sawa eh? Lakini sasa wewe ukaja ukaamini yale yanayofanyika kwamba ndio sahihi, yani Mungu hawezi Mungu kufanya kinyume na vile, au kama hayo mambo ya shuhudhi, nao ni uchawi, kwa sababu uchawi uko aina tofauti. Ile kuzugwa wewe akili tu, baadhi ya mambo ni uchawi huo. Kaja mtu sasa kapagawa hapa, akwambia chimba hapa, chimba hapa, pana sihiri, anatoa chungu hivi au chupa zimefungwa nini, ukasema amenizikulia. Wengine wanakuja kuzika mapema siku nyingi tu, wengine wanavaa masuruali mapana, yale machupa yamo ndani ya miili yao. Wenyewe wanasikia huko, taharibu kazi za watu. Basi mimi najua kwa sababu nikaa na wajanja wamenifahamisha mengi, kuna akili ya ziada, ushafahamu eh? Hufanyi jambo mimi sikujui, fanya unavyofanya, lakini mimi najua nakaa hai huyo mjanja yenyewe. Allahu akbar. Tayari. Tayib, ndio hiyo, wala mu'minu bisihrin, wala mwenye kuamini uchawi hataingia peponi. Wala qati'u rahimin, wala mwenye kukata udugu. Sawa eh? Wala qati'u rahimin, wala mwenye kukata udugu, kwa maana familia yake, jamaa zake washakuwa wanga tena, haendi harusi zao, hahudhurii misiba yao, watoto wake anawaambia kule msende wale wanga, vitu kama hivyo, na huyu pepo ya Allah hataingia. Akasema wamamata, na yoyote atakayekufa, wa huwa yashrabu lkhamra, na ilhali anakunywa ulevi. Si lazima ule muda ambao mauti anamkuta kanywa na chupa na chupa eh? Yani bado hajawacha ile tabia ya kunywa ulevi, hata kama kafa nyumbani hana chupa yake, lakini bado maisha yake alikuwa ni mlevi, sawa eh? Anasema Mtume, wa mamata, na yoyote atakayekufa, wa huwa, na ilhali yeye, yashrabu lkhamra, bado anakunywa ulevi, saqahu Allahu, atamnywesha Mwenyezi Mungu mtu huyo, min nahari lghutati, mto uitwao Ghuta. Sawa eh? Saqahu Allahu, atamnywesha Mwenyezi Mungu mtu huyo, min nahari lghutati, mto uitwao Ghuta eh?
Wa huwa, na mto huo, maun, ni maji, yajri, yanayotembea, min furuji lmumisati, kutoka katika tupu za wanawake wazinifu. Mle peponi, kwa vile wazinifu watakuwa wamo motoni, basi tupu za wanawake waliokuwa wakizini zitakuwa zinatoa maji mpaka yatatengeneza mto maalum. Sasa mto huo ndo kwa kila aliyekufa mlevi ndani ya dunia hii lazima achotewe maji hayo awe anakunywa. Imeeleweka hadithi eh? Allah tuhifadhi. Nasema tena sisi na vizazi vyetu, sababu sisi tunaondoka, unaacha watoto huko nyuma, hujajua nao watakuja shika lipi eh? Kwa anasema wa mamata, na yeyote atakayekufa, wa huwa yashrabu lkhamra, na ilhali bado anakunywa ulevi, saqahu Allahu min nahari lghutati, atamnywesha Mwenyezi Mungu mto wa Ghuta. Wa huwa, na mto huo, maun, ni maji, yajri, yanayotembea, min furuji, kutoka katika tupu, almumisat, za wanawake wazinifu. Ai, kwa maana azaniyati, wanawake wazinifu. Mtume anasema yuudhi, itawaudhi, ahlan nari, watu wa motoni, rihu furujihinna, harufu ya tupu zao. Zile tupu zitakavyokuwa zinanuka za wanawake wazinifu, basi wale watu wa motoni na maudhi yote wanayoyapata, basi harufu itakuwa inawakereketa mno, licha ya adhabu nyingine wanazoadhibiwa, lakini zile tupu za watu walozini zitakuwa zinanuka uvundo mpaka mle motoni watu wanakereka, bwana nyi tupo mashekhe. Kwa Allah Allah pia na zinaa eh? Licha ya adhabu utakayokuwa nayo pia utakuwa unanuka vibaya sana. Kwa pia mtu ukitaka kumnasihi na makosa haya, hadithi hii pia inamuhusu naye. Tayib, imefahamika mashekhe. Ai, kwa maana azaniyatu, wazinifu, yuudhi, itawaudhi, ahlan nari, watu wa motoni, rihu, hiyo rihu ndo faili ya yuudhi eh? Asili yuudhi ruhu rihu furujihinna ahlan nari eh? Kwa yuudhi, itawaudhi ahlan nari, watu wa motoni, rihu, harufu, furujihinna, ya tupu zao. Allah tuhifadhi na madhambi na manini maadhabu kama hayo eh? Tayib. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, pia amesema Mtume rehma na amani ziwe juu lake katika hadithi nyingine anasema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, baathani, amenitumiliza mimi, rahmatan, kwa ajili ya kuwa ni rehma, wa hudan, na kwa ajili ya kuwa ni mwongozo, lilalamina, kwa viumbe wote. Mtume lengo alilotumiliziwa kuwa ni nini? Rehma kwetu, lakini vile vile kuwa ni mwongozo. Kwa atakayotwambia Mtume ndo anakutakia rehma, hakutakii shari. Analokwambia Mtume ndo anakuongoza, kwa sababu lengo la kutumilizwa rahmatan wa hudan lil alamin. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, baathani, amenitumiliza mimi, rahmatan, kwa ajili ya kuwa ni rehma, ni mafuulu lajli eh? Wa hudan, na kwa ajili ya kuwa ni mwongozo, lilalamina, kwa viumbe wote. Baathani, basi amenitumiliza mimi, liamhaqa, ili nije nifute, almaazifa, mapiano, walmazamira, na mazumari, wa amra aljahiliya, na mambo ya kijahilia, mambo ya kijinga. Lengo la kuletwa mtume pia aje afute, kwa maana aondoe watu kupiga piano, mavyombo ya miziki yale na mazumari hayo, kucheza matarab na nini, magoma hayo, ndo makusudio hayo. Pia na mambo ya kijahilia kama hizo itikadi za pungwa na mambo mengineyo. Mtume kajaambua yafute, ambaye haya yote haya hayafai, na watu kuimba maziki na mambo mengineyo yote haya hayafai.
Imeeleweka mashekhe? Baathani, amenitumiliza mimi Mwenyezi Mungu, liamhaqa, ili nije nifute, walmazamira, na mazumari, wa amra aljahiliya, na mambo ya kijahilia waliokuwa wakiyafanya watu huko enzi zamani, hali ya kuwa si sahihi. Sawa eh? Siku hizi hata vyuo navyo vinavyo minanda ile eh? Watu wanacheza minanda nini, hayo yote tumekaambiwa ajiondoe, piga mazumari, matarumbeta, sijui mapiano, magitaa, manini. Sawa eh? Tayib. Wa aqsama rabbi, na ameapa Mola wangu. Hadithi inaendelea, Mtume anasema wa aqsama, na ameapa rabbi, Mola wangu, taala mtukufu, biizzatihi, kwa ushindi wake. Kiapo vipi? La yashrabu abdun, Allah anasema hatakunywa mja, min abidi, katika waja wangu, jar'atan, funda moja tu, min alkhamri, la ulevi, illa saqaituhu, isipokuwa nitamnywesha yeye, mithlaha, mfano wake hilo hilo funda moja, lakini min hamimi jahannama, maji ya moto ya jahannama. Mmeifahamu hapo? Yani mtu ambaye kawahi kwenye maisha yake hapa duniani kunywa funda moja tu la ulevi, halafu akawa hakutubia, yakamkuta mauti mathalan ya maneno, basi huyu lazima Allah anaapa na yeye ataenda mnywisha lile lile funda moja, lakini atachomnywisha yeye ni maji ya moto. Sawa mashekhe, ya moto wa jahannama. Allah tuhifadhi. Tayib, kwa maana yake vile vile mfano wa pili, atakayepiga pafu moja tu ya bangi. Hapa zimetajwa funda la pombe, kuna na bangi huko. Kwa atakayepiga pafu moja tu ya bangi akawa kafa hajawacha, sawa eh? Basi lazima na Allah naye ataenda mpiga hiyo kiasi ya kama lile pafu lake. Allah mwenyewe anajua kukisia tena. Tasema kwa pafu hili ni sawa labda na funda mafunda sita au mafunda mangapi uyanywe na wewe ya moto wa jahannam. Tena kama itapita toba baadaye, kama itapita msamaha kuingizwa peponi sawa, lakini ushakunywa maji ya nini? Ya moto wa jahannam. Allah tuhifadhi. Kiufupi, unaposikia maneno kama haya badilika tu, rudi haraka kwa Mungu, mwambie Rabbi, nilipitia kwenye njia hizi na hizi peke yako, huku unalia naye ili akusamehe. Lakini kwa kuendelea na hizi tabia, haya mambo mtu ataenda kumkuta si muda mrefu. Allah tuhifadhi. Tayib, kwa anasema wa aqsama rabbi, na ameapa Mola wangu Taala mtukufu, biizzatihi, kwa ushindi wake. Anasema la yashrabu abdun, hatakunywa mja, min abidi, katika waja wangu, jar'atan, funda moja, min alkhamri, la ulevi, illa saqaituhu, isipokuwa nitamnywesha yeye, mithlaha, mfano wake, min hamimi jahannama, maji ya moto wa jahannama. Pia akasema wala yadauha, na wala hatauacha ulevi, abdun, mja, min abidi, katika waja wangu, min makhafati, kwa kuniogopa mimi, illa saqaituhu, isipokuwa nitamnywesha yeye, iyaha, ulevi huo, fi hadhairi lqudusi, katika hadhara takatifu, maa khairi nudamai, pamoja na wabora wa wanaklabu. Nudama ni wana klabu, kama unavyoona huku si kuna klabu za baa zile, unakaa na washikaji zako pale mnakunywa. Basi na yeye Allah ataenda kumpa, kama sisi ambao hatujanywa hivi vitu. Kwa hiyo huko utakuwa kuna klabu maalum, lakini ya watu bora akhira tutaenda kunywa hivyo vile vile, lakini vya huko haviumizi kichwa wala havimwangushi mtu eh. Kwa ni jina tu tutakuweko vile vile, lakini si kama hivi ambavyo mara wengine unakojoa hapo hapo, mara unakunya hapo hapo. Mmoja leo nilikuwa nimefuatana naye njiani, ananiambia, natoa mfano tususudi kumsema, kana hadithia kama naye, maana nilimwambia vipi ushaacha tabia zako? Akaniambia nimeacha muda mrefu, na sababu ya kuacha ustazi, akanihadithia, ananiambia kuna bangi inaitwa kashata. Allahu, kama hii kashata, ananiambia hiyo kashata unajua wewe inatengenezwa bangi, niliila hiyo, hey, nilihisi nakufa. Nikikaa hivi nahisi kama kuna kitu kizito kimenikalia hapa kifuani, nikisema nilale hivi nahisi kama huku nyuma Kimenikalia kitu kizito, mawenge Allah inatoa shahada na kufa. Nikaenda ndani mbio nikaka mpaka nkatapika. Hadithi ya mwenyewe ni ustazi wangu, kijana wangu enzi hizo tuko chuoni pamoja, alipita pita kwenye hayo mambo. Sasa ananiambia basi yule nilokuwa nikilala naye akanichukua akanipeleka kwa mtu kwenda kutafutiwa dawa hizi, sijawaambia, wanajua mimi nina kumbazi sijui na nini, nimenyamaza kimya, nikapewa kila aina ya dawa lakini sikupona. Wewe huko asubuhi nikaamka, si jambo jambo hivyo mawenge mawenge, mpaka nikakaa sawa, nikaapa bangi sitaki tena. Ili mtimba sawa mashekhe, lakini si haba pia sikaacha ingawa tena kwa tabu. Anahisi kama akili zinamtoka, ananiambia naambia ungepiga skanka sasa ndo zingekaa vizuri zaidi. Tayib, kwa anasema wala yadauha, na wala hataiwacha pombe, abdun, mja, min abidi, katika waja wangu, lakini mimma khafati, kwa kuniogopa mimi. Sisi tunaogopa kunywa kwa muogopa Allah, sio eh? Anasema illa saqaituhu, isipokuwa nitamnywesha yeye iyaha, ulevi huo, fi hadhairi alqudus, katika hadhara takatifu, lakini maa khairin nudama, pamoja na wabora wana klabu. Mmeelewa vizuri? Wana klabu yani wale watu wa maskani mnaokunywa hapa ndio wanaitwa nudama. Kiswahili chingine labda tuite washikaji. Imeeleweka eh? Tayib. Kwa hiyo illa saqaitu, isipokuwa nitamnywesha iyaha, ulevi huo, fi hadhairi alqudus, katika hadhara takatifu, maa khairin nudama, pamoja na wabora washikaji au wana klabu. Hiyo imeeleweka nadhani eh? Tayib. Dhikru, kuna utajo mwingine unaosema min laani, kuhusiana na kulaaniwa fil khamri, ulevi. Ule ulevi wenyewe pia una laana ya Mungu, licha ya mnywaji, kile kitu kinachoitwa ulevi kimelaaniwa. Kwa bangi imelaaniwa, hizo mirungi imelaaniwa, gongo, sijui kila aina ya ulevi, kiufupi una laana ya Mwenyezi Mungu. Dhikru, kuna utajo min laani, kuhusiana na laana fil khamri, ya ulevi. Anasema rawa Abu Dawuda, amesimulia al-Imamu Abu Daud anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume rahma na amani ziwe juu lake amesema, lu'inatil khamru, imelaaniwa pombe, biainiha, yenyewe ile pombe yenyewe hasa imelaaniwa. Pia washaribuha, na mnywaji wake naye amelaaniwa. Allah tuhifadhi. Wasaqiha, ndiyo na mmiminiaji wake yule anayewamiminia watu ndani ya glasi na nini, yule naye pia amelaaniwa. Wasaqiha, na mmiminiaji wake. Wabaiuha, na muuzaji wake alokaa pale baa anayeuza ana laana za Mungu yule. Lakini vile vile wamubtauha, na mnunuzi wake anayekwenda na pesa yake akanunua, naye pia ana laana za Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile waasiruha, na mkamuaji wake, kiufupi mpishi yule anayezipika zile pombe, ndo asiruha, mkamuaji wake anaikamua. Imeeleweka mashekhe? Tayib, huyo naye amelaaniwa. Wa mu'tasiruha, na kinachokamuliwa. Kwa mfano sisi mapapai yale na nini yale, sio eh? Unaweka lile papai lenyewe, lakini silo hili ambalo halijatengenezwa pombe, ile ambalo liko papaini. Sasa kwa mapapai yana laana, hasha wakala, ile ambalo lishavumbikwa pale kwa lengo hilo, kwa hiyo lile nalo pia lina laana za Allah, ndiyo eh? Wa mu'tasiruha, na kinachokamuliwa wa ulevi. Lakini vile vile wahamiluha, na mbebaji wake anayebeba ule ulevi pia. Walmahmulatu ilaihi, na kinachobebewa kama gari zile au matrea yale, vyote vina laana. Wa akilu thamaniha, na mlaji wa thamani yake, ile pesa ambaye tajiri katengeneza baa, hata kama yeye si ana nini, lakini mshahara, pesa zote ndizo zinaingia kwake, yule naye pia ana laana za nani? Za Mwenyezi Mungu. Allah tuhifadhi eh? Rejea mbio mbio. Lu'inatil khamru, imelaaniwa pombe, biainiha, yenyewe, washaribuha, na mnywaji wake anayekunywa ulevi ana laana, wasaqiha, na mmiminiaji wake anayewamiminia watu kwenye maglasi na vyombo vingine. Wabaiuha, na muuzaji wake. Kwa kama huna kazi pombe ya kwenda kuuza baa wacha, hata kama wewe hunywi, una laana za Mungu. Wa mubtauha, na mnunuzi wake anaenda na pesa yake akanunua. Wa asiruha, na mkamuaji wake, kiufupi mpishi huyo anayezitengeneza. Wa mu'tasiruha, na kinachokamuliwa. Wa hamiluha, na mbebaji anayebeba. Walmahmulatu ilaihi, na kinachobebewa. Wa akilu thamaniha, na vile vile mlaji wa thamani yake. Imefahamika mashekhe? Tayib. Warawahu al-Imamu Ahmadu, na amesimulia vile vile al-Imamu Ahmad min hadithi Ibn Abbas, kwa hadithi inayotoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anasema nilipata kumsikia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, yaqulu, akisema atani Jibrilu alayhi salam, alinijia mimi Jibril alayhi salam. Faqala, kisha akasema Jibril, ya Muhammadu, ewe Muhammad, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, laana alkhamra, ameilaani pombe, wa asiraha, na mkamuaji wake, wa mu'tasiraha, na kinachokamuliwa, wa bai'aha, na muuzaji wake, wa mubta'aha, na mnunuzi wake, wa sharibaha, na mnywaji wake, wa akila thamaniha, na mlaji wa thamani yake. Imefahamika eh? Tayeb, pia akasema wahamilaha, na mbebaji wake, walmahmulata ilaihi, na kinachobebewa, wasaqiyaha, na mmiminiaji wake anayewatilia watu, pia vile vile wa mustaqiyaha, na kile kinachomiminiwa ambao ni glasi hiyo, bila shaka vyote vitu hivyo vimelaaniwa. Mungu atulinde na laana kama hizo. Tayeb, dhikru tunamaliza japo na hii eh? Kuna utajo mwingine annahyi, wakatazo, an iyadati, wa kuwakagua sharabati lkhamri, wanywaji wa ulevi, idha maridhu, pale wanapoumwa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, la yusallamu alaihim, hawatolewi salamu watu walevi. Pia na hilo limo ndani ya sheria. Akiumwa huna haja ya kwenda kumkagua, hata ukimkuta njiani huna haja hata kumpa salamu, sababu unampa salamu mtu ambaye ana laana za Mungu, na ile salamu maana yake ni unamtakia rehma, yeye rehma hazitaki. Tumefahamu shekhe? Tayib. Kwa dhikru nahyi, utajo wa katazo, an iyadati, wa kuwakagua sharabati lkhamri, wanywaji wa ulevi, idha maridhu, pale wanapoumwa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, la yusallamu alaihim, hawatolewi salamu. An Abdillahi bni Amr bni al-As, kutoka kwa Abdillahi bni Amr bni al-As radhiyallahu anhuma, Allah wawie radhi yeye na baba yake, qala, kasema, la taudu, musiwakague shuraba alkhamri, wanywaji wa ulevi, msiwakague. Huna haja ya kwenda wewe kufunga safari. Kuna mtu kapata ajali, anatoka baa, apigwa mzinga huko taabani. Lakini kwa binadamu bora nenda eh? Lakini kama una mambo yako ya muhimu na la taudu, musiwakague shuraba alkhamri, wanywaji wa ulevi, idha maridhu, pale wanapoumwa eh? Qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari anasema, waqala Ibn Umar, na amesema Ibn Umar, la tusallimu, msiwasalimie ala sharabati lkhamri, wanywaji wa ulevi. Ibn Umar anasema hivyo, kimkuta mtu mlevi huna haja ya kumtolea salam. La tusallimu, msiwasalimie ala sharabati lkhamri, wanywaji wa ulevi. Sasa akisikia maneno haya ndo abadilike.
Sawa eh? Maana tunapokuwa sasa tunampuuza sema basi hata salamu unipi, mwambie Ibn Umar katusomesha la tusallimu ala sharabati lkhamri, msiwatolee salamu watu wenye kunywa ulevi, sababu wao hawataki salamu, ni kumwombea dua, yeye dua haitaki, ana laana za Mungu. Waqala sallallahu alayhi wasallama, pia Mtume anasema la tujalisu, musikae pamoja shuraba alkhamri, na wanywaji wa ulevi, wala taudu mardhahum, na wala msiwakague wagonjwa wao, wala tashhadu janaizahum, na wala msishuhudie maziko yao. Wa inna shariba alkhamri, na kwa hakika mnywaji wa ulevi, yajiu yauma alqiyamati, atakuja siku ya Kiyama, muswaddan, hali ya kupiga weusi wajuhuhu, uso wake, mudlian, hali ya kuwa ni mwenye kuning'inia lisanuhu, ulimi wake, ala sadrihi, mpaka kwenye kifua chake. Kama mbwa vile limi limetoka linaning'inia, litafika kifuani. Mtume anasema tena, yasilu, linachuruzika luabuhu, denda lake, yakdhiruhu, atamuonea kinyaa, kullu man raahu, kila anayemuona, wa arafahu, na atamtambua, annahu, ya kwamba huyu sharibu khamrin, ni mnywaji wa ulevi. Hiyo itakuwa ndo nembo yao. Anatoka dama nini madenda na limi litavutika lifike mpaka kwenye kifua, kwa kila anayemuona atakuwa anamjua. Tena ukimuona unamuonea kinyaa, kinyaa unajua ile kumuona mchafu, yani si mtu wa kukaa naye karibu. Hata mandhari yao siku ya Kiyama watafufuka katika hali hiyo. Mungu atuhifadhi eh? Kwa Mtume anasema la tujalisu, musikae karibu shuraba alkhamri, na wanywaji wa ulevi, kama marafiki na nini. Bora mwambie kama hutaki kubadilika mimi nawe bora basi, inaweza ikamsaidia akatubia. Lakini kama wewe unakaa naye na mnafanya mambo yenu pamoja, ataona ni kitu chaka, lakini kwanza kumtenga tenga atasema yeye unatenga, nakutenga kwa sababu hubadiliki. Na agizo la tujalisu, sio eh? Msikae karibu shuraba alkhamri, na wanywaji wa ulevi, wala taudu mardhahum, na wala msiwakague wagonjwa wao, wala tashhadu janaizahum, na wala msishuhudie maziko yao. Yani hata kama unaona una jambo lako, maziko ya mtu kama huu usiende. Lakini tunasema tena kiubinadamu maana kama mfano hakuna wa kumshughulikia, sasa atashughulikiwa na nani? Sawa eh? Wa inna shariba alkhamri, na hakika ya mnywaji wa ulevi, yajiu, atakuja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, muswaddan, hali ya kupiga weusi wajuhuhu, uso wake, mudlian, hali ya kuwa ni mwenye kuning'inia lisanuhu, ulimi wake, ala sadrihi, mpaka kwenye kifua chake. Tena anasema Mtume, yasilu, linachuruzika luabuhu, denda lake, yakdhiruhu, atamuonea kinyaa, atamuona uchafu, kullu man raahu, kila anayemuona, wa arafahu, na atamtambua, annahu, ya kwamba huyu kumbe sharibu khamri, ndiye mnywaji wa nini? Wa ulevi. Tunamaliza ibara eh? Qala ba'dhu lulamai, wamesema baadhi ya wanawazuoni, innama, hakika si vinginevyo, nuhiya, pamekatazwa, an iyadatihim, kuwakagua pindi wanapoumwa, wasalami alaihim, na kuwatolea salamu. Hili katazo limekuja, wanasema baadhi ya wanawazuoni, lianna shariba alkhamri, kwa sababu mtu mwenye kunywa ulevi, fasiqun, ni mtu muovu, mal'unun, amelaaniwa, qad laanahu Llahu, kwa hakika amemlaani mtu huyo Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, kama taqaddama, kama ilivyokwisha tangulia, fi qaulihi, katika kauli yake mtume aliposema, laana Allahu lkhamra, ameilaani Mwenyezi Mungu pombe, wa sharibaha, na mnywaji wake.
Kondo hoja hiyo anasema. Kwa sababu gani? Mtu wenyewe ni fasik kwanza, alafu ni mtu ambaye kalaaniwa na Mungu na Mtume. Sasa wewe unaenda kumkagua, kwa sababu unapoenda kumkagua mtu unamwombea dua, ile dua itakuwa haifai kwa sababu unapingana na Mungu. Sasa Mungu ashashusha laana, wewe unasema Mungu lete rehma. Simefahamu hivyo? Ndio alivyosema baadhi ya wanazuoni, sababu ndiyo hiyo, kwa mtu abadilike tu kiufupi. Alhadithi, hiyo ni hadithi ya Mtume. Tayib, fa in ishtaraha, basi kama mtu atanunua huo ulevi, wa asaraha, na akaukamua mwenyewe, mfano akatengeneza, kana mal'unan, atakuwa mtu huyo amelaaniwa marrataini, mara mbili. Moja ile ya kununua ndiyo, na ya pili ile ya kukamua. Na kwa upande wa bangi ndio hivyo hivyo, iko umenunua alafu ukasokota mwenyewe ile, maana nyingine sisi shasokotwa. Kwa mfano umeenda nunua alafu ukaja ukasokota mwenyewe, kwa utakuwa na laana mara moja ile ya kununua na moja hii ya kusokota mwenyewe, alafu ukaona piga pafu. Kwa fa inishtaraha, kama mtu alinunua wa ulevi, wa asaraha, na akaukamua, kana mal'unan, atakuwa mtu huyu amelaaniwa marrataini, mara mbili. Wa insaqaha, na kama ataumimina ulevi huo lighairihi, kummiminia mtu mwingine, yeye kanunua alafu akaukamua alafu akammiminia na mwingine, hata kama yeye hakunywa, kana mal'unan, atakuwa mtu huyu amelaaniwa thalatha maratin, mara tatu. Ya moja ile ya kununua, ya pili kule kuukamua kuutengeneza, ya tatu kuwamiminia watu wakawa wanakunywa. Wa insaqaha, na kama atammiminia ulevi huo lighairihi, mtu mwingine, kana mal'unan, atakuwa amelaaniwa thalatha maratin, mara tatu. Falidhalika, basi kwa ajili hiyo, nuhiya, ndo pakakatazwa, an iyadatihi, kumkagua mtu mlevi akiumwa, wassalami alaihi, na kumtolea salamu, illa an yatuba, isipokuwa akitubu kwa Mwenyezi Mungu. Faman taba, na yoyote atakayetubia, taba Allahu alaihi, Allah atampokelea toba yake. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam. Hapo ndo tunaweka leo darsa, tutakuja kuendelea insha Allah siku nyingine.